Naam, kwa hivyo tunakwenda mpaka katika riwaya ambayo Imam anamwambia Zidna kwamba alikataa, alitamani asiwe ameshiriki katika vita vya Jamal wala Nahrawan. Naam, kwa hivyo Imam akamwambia Zidna, akasema hadathani Ibadu an Jafar bin Muhammad annahu qala lamma raa Ali bin Abi Talib yawm al-Jamal. Haya ndiyo alipopigia mstari Abu Khalidi akadai kwamba haya ni maneno ya Aba Abdillah. Wallahi nikisema kwamba wana wivu kabisa na hasadi nyingi kama zile alizokuwa nazo Muawiya na mama yao Ummul Mu'minin Aisha katika vita hivi vya Jamal. Naam. Kwa hivyo qala Abu Abdullah, akasema Aba Abdullah, zidna, tupe michapo, tuzidishie uongo, wacha tusikie uongo unaosema. Wo hadathana Ibada an Jaafar bin Muhammad, kwamba Jaafar bin Muhammad amesema. Angalia hapo ndipo Imam alipata shock kwamba Jaafar bin Muhammad anasema lamma raa Ali bin Abi Talib yawm Jamal wa katharat ad-dima, alipoona hali ya vita vya Jamal na damu nyingi imemwagika, qala li ibnihi al-Hasan, alimwambia mtoto wake Hasan, ya ibni, ewe mtoto wangu, halaktu, nimeangamia. Qala lahu, akamwambia ya aba, alaysa qad nahaituka an hadha al-khuruj, je, kwani nilikukataza usitoke kwenye vita hivi? Faqala Ali, Imam Ali alisema, ya ibni, ewe mtoto wangu, lam adri anna al-amra yablughu hadha al-mablagh, sikuwa nikijua kwamba jambo hili litafikia katika hatua hii. Faqala lahu Abu Abdullah, Aba Abdullah sasa namwambia zidna, tupe ziada. Qala hadathana Sufyan Thawri an Jafar bin Muhammad anna Ali lamma qatala ahlu Siffin, kwamba Ali alipopigana watu wa Siffin, baka alaihim, aliwalilia, faqala jamaa Allahu baini wa bainahum fil janna, Mwenyezi Mungu atukusanye sisi na wao peponi. Qala fadhaqa bil bait wa ariqtu wa kidtu an akhruju min maskani. Naam, asema nyumba hii ikawa ndogo tena niliposikia hayo nikataka nitamani kutoka, maana mambo yote anayosikia ni ya uongo. Fa aradtu an aqumu ilayhi fa atawatta. Naam, nikatamani nisimame, maana yake yani nimpige kwa miguu yangu, atawattau. Hizi ndio khiana za ilmia ambazo zinafanywa na watu wenye akili finyu kama Abu Khalidi. Hawawezi kuisoma riwaya mpaka ikamalizika, kwa sababu akiisoma riwaya mpaka mwisho atakuwa ile khiana yake aliyoikusudia katika ukumbi huu haitopatikana wala haitofahamika. Kwa hivyo asema Aba Abdillahi, nikakaribia kutaka nitoke, ile nyumba niliona ni ndogo, faratu an aqum, nikatamani nisimame laihi, fa atawattauhu, nimpige kwa miguu. Thumma dhakartu ghamzat Abdillahi, kisha nikakumbuka ile ishara alionionyesha Aba Abdillah, yule mtu ambaye amekaa, ambaye ni sahaba Aba Abdillah, alitamani, aliona kama nyumba ishakuwa ndogo, jasho linamtoka, akatamani ampige yule mtu ambaye anazungumza pauko pakawa zote hizi ambazo imamu anamsikiliza. Naam, pakafaftu, nikaacha kusimama kutaka kumpiga, nikakumbuka ishara ya Aba Abdillah alionipa kwamba tumwache azungumze, we porojo lake ambalo porojo hili hili leo analitumia mjinga mmoja aitwaye Abu Khalid katika ukumbi huu. Faqala lahu Abu Abdillah, Imamu Abu Abdillah akamwambia, min ayil biladi anta, hapa ndo anaanza kumhoji, kwani wewe watoka mji gani? Ujue maimamu wetu hawakuwa wapumbavu kiasi hiki. Alimpa yule mjinga fursa ya kumueleza riwaya alizozisikia katika miji mingine, kwa sababu si alikuja kukusanya hadithi. Lakini kabla ya kukusanya hadithi kwa Aba Abdillahi, Aba Abdillahi alitaka asikie kwake yeye hizo riwaya alizozikusanya katika miji mbalimbali. Kwa hivyo imamu anaanza kumhoji hapa sasa, anamwambia min ayil biladi anta, wewe watoka katika mji gani? Min ahli al-Basra, akasema min ahli al-Basra. Qala hadha alladhi tuhaddithu anhu, Imam akamwambia haya ambayo wewe umeyahadithia sasa hivi, watadhkuru ismahu, na unataja kwa jina lake Jafar bin Muhammad, kwamba umesikia kwa Jafar bin Muhammad. Hal taarifuhu, unamjua huyu Jafar bin Muhammad? Qala la, akasema simjui. Sasa mtu huyu mjinga anaongea maneno ya kijinga, anazungumza na Imamu Jafar Sadiq maneno haya kijinga, na hamjui kwamba yule anayemzungumzia maneno haya kijinga akayanasibisha kwake ndiye huyo huyo Imamu Jafar Sadiq. Kwa hivyo tabayana kwamba ujinga huu huu alionao mtu huyu ndio ujinga huu huu ambayo anao Abu Khalid. Qala la, akasema simjui mimi Imam Jafar Sadiq. Qala fal sami'ta minhu shay'an qat, je, uliwahi kusikia jambo lolote moja kwa moja kwa Imam Jafar Sadiq ambaye huyo ndio Abu Abdullah? Qala la, akasema hapana. Unaona sasa. Qala fa hadhihi ahadithi indaka haqqun, akamwambia je, hadithi hizi unazozungumzia kwamba anayesema sijui Abu Bakar Ali ni bora kuliko Abu Bakar Umar nitampiga sijui hadi ya muftari, anayesema kwamba alijuta katika vita vya Sifini na Jamal, ni haki riwaya zote hizi? Qala naam, akasema ndio. Qala famata sami'taha, akasema lini ulisikia riwaya hizi? Qala la ahfadh, akasema sikumbuki lini nimezisikia. Illa annaha ahadith ahli masrina mundu dahrina la yamtaruna fiha, asema mimi sikumbuki.
Lini nimezisikia, lakini ni mahadithi ambayo yameenea katika miji yetu. Tangu nilipofahamu mimi riwaya hizi zimeenea kama zilivyoenea hivi sasa, zikachukuliwa na wajinga kina Abu Khalid kuwa ni kweli. Naam. Qala lahu Abu Abdullah, Imam Abu Abdullah anamwambia, lau raaita hadha ar-rajul, laiti ungemuona huyu mtu ambaye unamnasibishia maneno haya kwamba amesema, alladhi tuhadithu anhu, maneno ambayo wewe unayasema juu yake, faqala laka, akakwambia hadhihi alahadith, kwamba riwaya zote hizi ambayo makabrasha umeyasema haya, allati tarwiha, ambayo umeyanukuu na umeyarawi, anni, juu yangu, kwamba kadhibun, kwamba ni uongo, waqala la a'rifuha, na kwamba siyajui, walam uhadithu biha, na sijawahi kuyazungumza neno haya. Hal kunta tusaddiquhu, je, utamkubali mtu huyo? Qala la, akasema hapana, simkubali. Imamu akamwambia walima, kwani ni kumkubali wakati yeye mwenyewe akakwambia hadithi hizi na uongo? Unaona ujinga wenyewe ulioko hapa, kwamba anakubali maneno yaliyozungumzwa na watu wengine, lakini anakataa maneno ambayo yamezungumzwa na mtu yule yule ambaye maneno hayo ya uongo yamenasibishwa na yeye. Huyo ndio tukasema ni ujinga na khiana kubwa ambazo zimefanywa na watu kama hawa. Na kwa hivyo imamu anamwambia walima, kwani ni hukubali? Kama mimi mwenyewe nishasema ni uongo. Qala li annahu shahida ala qawlihi rijalun, kwa sababu watu wameshuhudia juu ya kauli yake. Walau shahida ahaduhum ala itqi rajulin lajaza, laiti mmoja wao angeshuhudia juu ya kumwachia huru mtu basi ingejuzu. Faqala uktub, akamwambia imamu andika, bismillahir rahmanir rahim. Hadathani abi, amenihadithia baba yangu, an jaddi, na amenihadithia babu yangu. Qala ma ismuka, akamwambia nani jina lako? Qala ma tasalani ismi inna rasulallahi qala. Kwa nini unauliza juu jina langu sasa? Yani yule mtu alikuwa anasema uongo alipozungumza Imam Jafar Sadiq mwenyewe kwamba andika bismillahir rahmanir rahim, hadathani abi, amenihadithia baba yangu, an jaddi, kutoka kwa babu yake, kutoka kwa babu yangu. Qala ma ismuka, akamwambia jina lako nani? Qala ma tasal ani ismi, kwa nini unauliza juu jina langu? Inna rasulallahi qala, mtume amesema khalaqa Allahu al-arwah qabla al-ajsam, Mwenyezi Mungu ameumba roho kabla ya viwiliwili ya alfa am, kabla ya miaka 2000. Thumma askanaha alhawa. Imam anaendelea kumhadithia riwaya sasa, baada ya kukataa riwaya zote zile ambazo amezisema. Kwa hivyo Imam anasema yale ni maneno ya uongo. Naam. Kwa ufupi maneno yote hayo kwamba Ali alisema atampiga bakora mtu ambaye anamfadhilisha juu ya Abubakar na Umari ni uongo, na kwamba alijuta katika vita vya Jamali ni uongo. Ni riwaya za pauko pakawa kwa mujibu wa Imam Jafar Sadiq, ambaye yeye mwenyewe alipojitambulisha kwamba maneno hayo ni ya uongo, yule mtu aliendelea kuwaamini watu wengine, akakataa maneno ya Imam Jafar Sadiq. Na hii ndiyo msiba mkubwa sana unawakumba Waislamu ambao ni maadui wa Ahlul Bait alayhim salam. Mwisho wa riwaya hii ambayo iko katika kitabu hicho hicho cha Rijalul Kaishi, Imam baada ya kumwambia kwamba aandike ile riwaya kwamba Mwenyezi Mungu aliumba arwah qabla al-ajsam bi alfi am, kabla miaka 2000, thumma askanaha al-hawa, kisha akaziweka hizo roho katika hewa, fama taarafa minha ay talafa, zilizojuana basi zilikaa pamoja, hahuna wa ma tanakara minha thumma ikhtalafa hahuna, zilizokhtilafiana zikakaa upande mwingine. Kisha Imamu akasema man kadhaba alaina ahlal baiti hasharahu Allahu yawm al-qiyama a'ma yahudiyan, atakayetusemea uongo sisi ahlul bait, kuonesha kwamba maneno yote yaliyozungumzwa yale kwamba maimamu alisema juu ya ahlul bait yalikuwa ni maneno ya uongo. Lakini Abu Khalidi kwa sababu aliona kwamba itakuwa ni fedheha kuisoma riwaya yote hii na nia yake ni khiana, hakuweza kusoma kipande hichi, kuonesha kwamba Imam Jafar Sadiq aliyezuliwa ndiye aliyekwenda kusimuliwa riwaya zile za pauka pakawa, anazikataa hapa kwa mjibu wa riwaya ambayo imetoka kwa Abu zake. Halafu anasema man kadhaba alaina ahlal bait hasharahu Allahu yawm alqiyama a'ma yahudiyan, atakayetusemea uongo sisi ahlul bait, Mwenyezi Mungu atamfufua siku ya kiyama akiwa ni kipofu na akiwa ni Myahudi. Wa in adraka dajjal, na mtu huyo kama atamdiriki Dajjal, atakutana Dajjal, amana bihi fi qabrihi, kama hakumdiriki, kama akimdiriki Dajjal, amana bihi fi qabrihi, atamwamini Dajjal katika kaburi yake. Ya ghulam, ewe kijana, dha li ma, niwekee maji. Naam, alitaka kwenda kusali imam. Waghamazani, kisha akanifanyia ishara, faqala la tabrah, waqama alqaumu fansarafu, wakasimama wale watu wakaondoka. Wakad katabu alhadithi alladhi sami'u minhu, wakaiandika ile hadithi walioisikia. Thumma innahu kharaja wa wajhuhu munqabid, akatoka yule mtu aliyejigamba kwa makeke akimzungumzia uongo pauko pakawa imam, uso wake ulikuwa umejikunja. Qala amma sami'ta ma yuhaddithu bihi haula, akamwambia imam sasa, anamwambia yule kijana wake pale Ghulam, hukusikia yale alikuwa akizungumza wale? Naam. Qultu aslahaka Allahu ma haulai wa ma hadithahum, akasema ni nani wale na nini hadithi? Waqala ajib, Hadithahum, na shangaa hadithi zao. Kana indi alkidhbu alayya, ilikuwa ni uongo juu yangu mimi. Alhikaya anni, hadithi zilipopakawa juu yangu. Ma lam aqul, mambo ambayo sikusema. Walam yasma'u anni ahad, na hakuna mtu yoyote alisikia kutoka kwangu. Wa qauluhum law ankuru alahaditha ma sadaqnaha, laiti, na kauli yao kwamba laiti ningezikataa hadithi hizi wasinge niamini. Mali haulai la amhala Allahu lahum, wana nini wale? Mwenyezi Mungu asiwape muda, wala amla lahum. Naam. Thumma qala lana, kisha akatwambia, inna aliyan, kwamba Ali alayhi salam, lamma arada alkhuruj min albasra, alipotaka kutoka kwenda Basra, qama ala atrafiha, alisimama. Thumma qala la'anaka Allahu ya antunna al-ard, la antina al-ard turaban wa asra'uha kharaban wa ashadduha adhaban fika dawi. Qila ma huwa ya amir mu'minin? Qala kalamu al-qadar alladhi fihi al-firya ala Allah wa bughdna ahla albayt wa fihi sakhata Allah wa sakhata nabiyahu wa sakhatu nabiyahu wa kadhibihim alaina ahla albayt wa istihlalihim alkidhba alaina. Imam analani uongo na uongo ambao umezungumzwa juu ya ahlul bait alayhim salam. Kwa hivyo laiti Abu Khalid angesoma mwisho wa riwaya hii angejua kwamba Imam analani yote yaliyozungumzwa yale kwamba ni maneno ya uongo, na ndio maana yake alikuwa akisema zidna zidna zidna, tupe ziada tupe ziada. Mwisho hiyo akamuuliza yule mtu, wewe unatoka wapi, unaitwaje, umeyasikia we mwenyewe haya? Naona unamjua huyo mtu ambaye unadai unarawi juu yake. Yote amemuuliza kutaka kumfedhehi kwamba ni muongo na yale aliyoyasikia kwamba ni ya uongo. Lakini Imam anatuambia alipotoka Imam Ali kwenda katika vita vya Jamal, alisimama kwenye nje ya Basra akasema, la'anaka Allahu ya antina al-ard turaban wa asra'uha kharaban wa ashadduha adhaban fi ad-da'i dawa. Naona alizungumza wazi, ila alipasha maneno haya akaambiwa, ma huwa amir nini ya amir mu'minin? Qala kalamu al-qadar, hayo ni maneno ya qadar, hamyajui nyinyi. Alladhi fihi alfirya, ndani yake muna uongo, uzushi, ala Allah, juu ya Mwenyezi Mungu, wa bughdhuna ahla albayt, na chuki zetu, chuki juu ya ahla albayt, wa fihi sakhata Allahu, sakhtu Allah wa sakhtu nabiyihi, ndani yake muna hasira za Mwenyezi Mungu na ghadhabu za mtume wake. Wa kadhbuhum alaina ahla albayt wa istihlalihim alkidhbu alaina, na juu ya kutusemea uongo sisi ahla albayt, wa istihlalihim alkidhbu alaina. Kwa hivyo Imam Jafar Sadiq aliyarudia maneno ya Amir almu'minin aliyoyasema juu ya kutokea kwa watu ambao wataendelea kuwasingizia Ahlul Bait alayhi salam na kuwasemea uongo kama Abu Khalidi na genge lake la watu wenye chuki kubwa juu ya Mashia wa Ahlul Bait alayhi salam. Kwa hivyo hii riwaya inabidi isomwe kutoka mwanzo mpaka mwisho ili watu waweze kuelewa. Kutafuta kwao umaarufu wa kutumia migongo ya Mashia kumewapa shida sana kiasi ambacho hawana raha, na wako Mwenyezi Mungu kama alivyowajalia kwamba wao ni katika hamqa. Naam. Kwa hivyo katika surati An-Nahl Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Sura ya 16 aya 90. Mwenyezi Mungu anaamrisha kufanya uadilifu, wal ihsan, na kufanya ihsan, itai dhil qurba, na kuwapa haki zao dhil qurba, wale jamaa wa karibu, wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar, na anakataza mambo machafu na mabaya, walbaghi, na anakataza albaghi. Sasa kama ikhwanuna baghaw alaina, ndugu zetu wametufanyia baghi, yaani dhulma, wamepindukia mipaka juu ya haki yetu, na Mwenyezi Mungu amekataza hizo baghi. Kwa hivyo sisi tunatosheka kwamba Muawiya ni baghi, na Mwenyezi Mungu amesema faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amrillah. Kama Mwenyezi Mungu anaamrisha hawa mabughati wauliwe, sijui mwenye akili mgando kama hakubali kwamba hawa ni makafiri, ingawa kwa sababu ya kusema kwao shahada na unafiki wao hawajaitwa kwamba ni makafiri dhahir, lakini ni makafiri batini, kwa sababu ni ahlul bughat, na Mwenyezi Mungu ameamrisha kwamba mabughati wauliwe. Yaidhukum la'allakum tadhakkarun, Mwenyezi Mungu anakupeni mawaidha ili mpate kukumbuka kwamba aliamrisha uadilifu na ihsan na kuwafanyia wema watu wa karibu, na amekataza mambo maovu na machafu, na amekataza baghi, tabia ya kudhulumu na kuchupa mipaka juu ya haki za watu kama walivyofanya Muawiya na genge lake. Naam, kwa hivyo ni bughati.
Kwa hivyo pamoja na hayo, ikiwa mnajitoa fahamu, endeleeni kujitoa fahamu. Ama katika aya nyingine ya Surat Al-A'raf sura ya 7 aya 33 inasema qul inna harrama rabbil fawahisha, sema kwamba Mwenyezi Mungu ameharamisha fawahisha, mambo yote mabaya, ma dhahara minha wa batana, yaliyojificha na yaliyokuwa dhahiri, wal ithma, na madhambi, wal baghi, wal baghi. Pia amezungumzia al baghi mara nyingine tena hapa. Kwa hivyo kama Muawiya ni baghi na Mwenyezi Mungu amekataza mtu asifanye baghi bighairi haq, bila haqi, wa an tushriku billahi ma lam yunazzal bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Kwa hivyo tunatosheka kwa Muawiya ni baghi, na Mwenyezi Mungu amesema faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah, na tunaona katika surati al-A'raf vile vile kwamba albaghi, tabia ya kuwa wewe ni baghi imekatazwa. Ama ukienda katika aya nyingine utakuta jambo hili liko wazi tu. Naam. Kwa mfano Mwenyezi Mungu alipozungumzia tabia hii ya baghi kuwa ni mbaya, amesema wa inna kathiran min alkhulata yabghi ba'dhuhum ala ba'd illa alladhina amanu wa amilu salihat wa qalilun ma hum wa dhanna Daud annama fattannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Anaonyesha kwamba tabia ya baghi si tabia ya Waislamu wala si tabia ya waumini. Ndio maana yake akasema illa alladhina amanu, kama suratu Sad sura 38 aya 24. Qala laqad zalamaka bisu'ali na'jatika ila ni'ajihi wa inna kathiran min alkhulatai yabghi ba'dhuhum ala ba'd illa alladhina amanu. Kuonesha kwamba watu wengi wanakuwa na sifa ya baghi, sifa ya kushambulia, sifa ya kudhulumu, sifa ya kuchupa mipaka juu ya haki za watu, naona isipokuwa wale walioamini. Kwa hivyo ikiwa Muawiya alikuwa ni baghi, atakuwa sifa hii hana, sifa ya kuwa na iman na matendo mazuri hana, kwa mujibu wa aya ya 24 ya surati Sad. Naam. Ama katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ardh walakin yunazzilu biqadarin ma yasha'u innahu biibadihi khabirun basir. Laiti Mwenyezi Mungu angezifanya riziki hizo zikawa kaba kaba katika ulimwengu, labaghaw fil ardh, kuonesha kwamba sifa ya baghi katika ulimwengu ni sifa ambayo haitakiwi. Naam. Ama katika aya nyingine katika surati Ash-Shu'ara Mwenyezi Mungu anasema walladhina idha asabahum al-baghyu hum yantasirun, kuonesha kwamba ikiwa kuna dhulma yoyote hum yantasirun, wanajinusuru, wanajilinda na dhulma hiyo. Na kama alivyojilinda Imam Ali alayhi salam ilipomsibu hiyo baghi ya Muawiya na Talha na Zubairi na Aisha, alifanya vile kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, walladhina idha asabahum al-baghyu hum yantasirun. Kwa hivyo wenye akili mgando kama hawajaelewa waendelee kuwa wasielewe. Naam. Katika aya nyingine, naam, hizi maelezo machache na riwaya ya Imam Zainul Abidin iliyo katika kitabu cha Al-Ihtijaj ambayo nimeweka hapo juu na vitabu viwili ambavyo nimeviweka kabla hapo. Kitabu cha kwanza kinaitwa Tabyin al-Haqaiq na kitabu kingine ambacho nimekiweka kinaitwa Al-Muhit al-Burhani. Kwa hivyo mkiangalia na hizo line mistari iliyopiga kwenye hizo riwaya na maelezo, itakuwa suala la ikhwanuna baghaw alaina limeelezwa vizuri, pamoja na kwamba wao amesema amruna wahid katika dhahiri amruna wahid, hata munafikuna ilikuwa amru yao ni wahid, wanasema idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu annaka la rasulullah, wanaamini kwamba hakuna mola isipokuwa Allah na mtume alikuwa ni mtume. Kwa hivyo dhahiri ya mambo munafikuna wote ni Waislamu, hukumu inayochukuliwa ni Waislamu. Lakini hukumu ya batini ni makafiri kama zinavyoelezwa katika fiqh. Kwa hivyo angalia vitabu vya fiqh vya Ahlus-Sunna wal Jamaa vilivyozungumzia namna gani albughat hukumu yao kwamba wanasaliwa au hawasaliwi na vitu vingine. Haya ninayaweka kwa wale watu ambao wana akili timamu na sio wenye akili mgando kama genge lile la watu ambalo nia yao kubwa si kutoa elimu bali ni kukashifu na kufanya khianatul ilmiya kwa kuvinajisi vitabu na kutafsiri tafsiri potofu na kutafuta kiki. Kama nilivyosema kwamba sitoendelea kuwajibu, lakini nimeweka haya kwa ajili ya wanaukumbi kwa ujumla, sababu maalum ambayo imejitokeza ya khiana ilmia na baada ya kuona maadmin hawakuchukua hatua yoyote ya kuwakaripia watu ambao wanatumia vitabu vibaya na wanapotosha habari ambazo wamezitoa katika vitabu. Nikutakieni kila la kheri. Wassalamu alaikum.